Usifatishe namna yoyote ya dunia, na kufatisha namna ya dunia haifatishagi roho. Mwili wako ndio unaofatisha. Roho haifatishagi, ila unaipoteza roho kutumia mwili wako. Roho haiwezi kuvaa kiduksi. Roho haiwezi kusuka kiduku. Umenielewa? Roho haiwezi kutamani mwanamke. Ni moyo, na moyo ni sehemu ya mwili. Roho masaa yote yenyewe oriented to worship. Roho ni kwa ajili ya ibada. Moyo wako ambao ni center of decision making na mwili wako ndivyo vinawakaga tamaa, sio roho. Roho inaugua, inataka kwenda kwa muumba wake. Naomba hiyo misururu ya watu 20 20 itoke hapo mlangoni aisee. Niangalie huko. Tumeelewana leo? Listen to me carefully you people. Huo mwili usipouadhibu ukaudiscipline, ufike mahali pa wewe kuamuru cha kufanya, sio wenyewe ukuamuru cha kufanya. Hapo ndipo penye mtihani wa kufika mahali wewe uwe bwana wa mwili badala ya mwili kuwa bwana wako. Huu mdomo uamue useme nini, sio mdomo ukutu umeropoka. Sasa nilijikuta tu nimesema. Hujaokoka wewe, hatujikutagi tu. Wewe sio sanamu robot, wewe ni mtu na akili timamu. Shida moja, umeutoa mwili wako kwa shetani. Huo mdomo shetani amekamata na uchezesha. Lazima ufike mahali unauamuru mdomo utasema hiki. Lazima ufike mahali utauamuru mwili unatamani nini, hata kama ni kitu cha maana. Unawaambia mwili nyamaza, sasa hivi sihitaji sofa set za milioni 5, sitaki madeni, mimi nitakalia kiti cha kawaida hiki. Bado wewe mwili usinichagulie, kazi yako ni kukaa, kaa, tulia, usinisumbue mimi kutaka magodoro godoro. Mwili unataka vitu vingine vya ajabu, nakuta unapita hapo unasikia harufu sijui ya pizza na nini, mwili unaanza kukusumbua, unauambia twende Karume pale kuna muhogo, utakula muhogo wewe, tumbo usinisumbue. Unakwenda kuchukua muhogo tena unauchoma, unawaambia unakula huu, halafu anza kufurahi, sio ule umekunja uso. Haleluya! Unanielewa? Unanielewa? Ukiuendekeza mwili utakuburuza wewe, utakupeleka mahali utajikuta huko mahali pagumu sana, halafu wenyewe mwili unakaaga pembeni. Maana naye usukumiza ibilisi, utakapogonga ukuta mwili unakaa pembeni, akili inapokurudia unajikuta huwezi kurudi tena nyuma. Waliodhani watakusaidia hawapo tena, umeshawakorofisha wote. Kanisani nako umeshavurunda. Ukitaka ukajisalimishe, lakini utatengwa. Unajua hii inatengwa tu. Sasa unafanyaje? Uko katikati ya mashaka, hakuna wa kukuokoa, lakini kilichokuponza ni kusikiliza mwili. Acha kusikiliza mwili kuanzia leo, waambie wewe mwili, shika adabu, mimi ni Bwana juu ya huu mwili kwa jina la Yesu. Na shetani anatumia ulimwengu, na ulimwengu mazingira yanagusa mwili. Shetani hawezi kufika kwenye roho, shetani hawezi kuja kwenye moyo, anatumia mazingira, mazingira yaguse mwili. Sasa mwili wewe ukishindwa kuutawala, ndio utakaogusa moyo wako, ndio utakaoharibu moyo mwili. Lakini shetani haingiagi huko wewe, anatumia mazingira. Hata kwa Eva hakuingia, alicheza naye kwenye tunda, mwili ukasema lafaa kwa chakula. Chakula sio roho, unakulaga mwili wa kutamanika kwa maarifa. Maarifa ni akili. Akachuma akala, alipokula roho ikanajisika. Lakini vita inatoka kwenye mwili na mazingira. Uangalie adui yako mkubwa ni mwili wako mwenyewe. Uadibishe mwili, ndio unaolalamika nimechoka kufunga. Sio roho inalalamika, inayokusukuma ufunge ni roho.
Unaotakiwa unyimwe chakula mwili, sio roho. Roho hairagi ugali wala mkate, lakini mwili hauko tayari kunyimwa mkate. Unawaambia utakula ninachokula, utakunywa maji wiki nzima kwa jina la Yesu. We mwili nyamaza. Hata kama unasikia kuchoka, unawaambia nitatembea kwa jina la Yesu. Kama ni miguu dondokeni, lakini mimi natembea. Utakuta haidondoki wala kidogo. Mtu afaki kwa siku moja. Mwili wako wewe, your body is the first enemy. Unasingizia shetani aliwahi kuja amevaa nini? Anavaga suruali. Shetani, shetani, kila mmoja anajua shetani alikuja. Shetani alinijali. Shetani yuko wapi? Acha ujinga. Shetani yuko wapi? Shetani yuko wapi? Yakobo anasema vita vyatoka wapi na mapambano yatoka wapi? Ni katika miili yenu, sio kwingine. Umeelewa? Itoweni miili yenu iwe dhabihu, ichinjeni. Kwa lugha nyingine, ichinjeni miili yenu iwe sadaka ya kuteketezwa. Kwa maana nyingine, iweni ule utu wa kale, uue kabisa utu unaotamani kulala, uue kabisa utu unaotamani wanaume, uue kabisa utu unaotamani wanawake, uue kabisa utu unaotamani mali mali, uue kabisa utu unaotamani hera hera, uue kabisa utu unaotamani upate wewe mwingine achukose. Ua kabisa kila tamaa ya mwili, ikanyage, iue, ikanyage, ikanyage, kanyaga, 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 kanyaga. Uwe huru katika Bwana. Mtu Adamu wa pili atawale, ambaye huyo ana utu mpya ulioumbwa kwa mfano wa Mungu. Yeye anatazama na anavaa nia ya Kristo. Na Yesu hakuangalia mali, hakuangalia magari wala nini, aliangalia kuitimiza kusudi la Baba na kusudi la milele. Hebu na uvae utu na nia yake Yesu, na watu wote wakaseme amina, na uje Bwana Yesu. Jesus. Amina. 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 Sasa hili la kwanza, kutoa miili iwe dhabihu. Mstari wa kwanza una maana ya kuwa mfu kwa mambo ya dhambi na kuwa hai katika roho. Uwe mfu kabisa. Nani aliwahi kuona maiti? Huwa mnaona tu mnapoaga, si ndio? Uliwahi kufinya maiti ikashtuka? Ukiifinya inashtuka. Uliwahi kuona maiti inaguswa inashtuka kwenye sanduku? Ikishtuka itakuwaje? Watu watasambaa wote, jamani, maiti wote, hakuna atakayevumilia. Sasa na wewe kwa mambo ya dhambi uwe maiti, yaani mwili wako ukose mwitikio kwa vitu vya dhambi. Hata vikija kwenye macho, macho yaone kawaida. Vitu vile vya kutamani, kutamani kwako kuwe kumekufa kwa mambo ya dhambi. Umesia hisia zako, mtu akuchokoze mpaka akutemee mate usoni tu, unamwambia ubarikiwe. Yaani akuchokoze akutemee na mate tu, umwambie ubarikiwe, unatoa tu tukohozi, unanawa kwa raha, msitarehe. Tayari hapo mwili umekwambia inawezekana hiyo. Yaani hapa hapa nilipoongea hivyo mwili tayari umehoji. Haujahoji, umehoji. Umehoji mwili hapa. Ndio shida hapo. Hapa bado haujahoji. Temea mate. Alafu yachukue tu hata kama yameangukia kwenye mdomo. Pangusa tu vizuri. Alafu mwambie nakusamehe. Wanacheka wanasema hii inawezekana. Tayari nimeshafumuka, utanitambua leo. Wewe hujafa. Toa dhabihu hiyo mwili, watemee tu. Yesu alitemewa mate. Unajua wokovu wenu ninyi wokovu bandia. Sisi tulitemewa mate tunapookoka, kijiji kizima hakuna aliyeokoka, wanakuona kinyago. Mnaenda kuhubiri mahali pale nje, watu wanaingia kirabuni, wanachukua pombe, wanakuja kuwamwagia pale mnahubiri. Hatukwenda hata kwa mjumbe, unafuta tu, halafu unaendelea. Yesu ni Bwana. Twende kwa Yesu mimi. Sasa ninyi wokovu wenu na ustaarabu, Wokovu wenu mmechanganya na sheria, wokovu wenu mmechanganya na haki za binadamu, kwamba sasa niwezi hajatutendea haki. Sasa wewe kwenye Injili achana na haki za binadamu. Watu wameuawa wakachinjwa, unafikiri hiyo ni haki ya binadamu? Wachana na hayo wewe. Kwa Yesu tatemewa mate. Ghadhabu sasa ananifanyia hivi mimi, yani yeye tena nyumba yake ana ukuta, anaangalia baba mchungaji, anapanda ukutani, anamwagia kwenye ukoko, anamwagia kwangu mimi masikini huyu. Kwa kweli Bwana amwangalie tu amwangamize. Wewe huna akili, hujafa. Hiyo uangamize, hiyo ni utu ambao haujafa. Hiyo inayosema angamizwe ni utu ambao haujafa. Uwe hiyo aangamizwe, ibaki abarikiwe. Wamenyamaza kimya kama wamemwagiwa maji ya barafu. Hapo vigelegele vimezimika. Mko kwenye daradara, mmoja anakukanyaga kabisa. Unaposema Bwana ndio kwanza anaruka, anaongeza nyingine nkecha ya safari. Wewe kinga mkubwa, huna akili wala adabu. Mpendwa, samahani, umenikanyaga. Toa mguu wako. Naumia ndugu yangu, toa mguu. Mungu akubariki sana. Uko umeona najua. Huo ndio utakatifu. Mbona mnacheka? Mwili hautaki uvumilivu, mwili hautaki kunyanyaswa, mwili hautaki kushushiwa heshima, mwili hautaki kutwezwa, mwili hautaki kusukumiwa chini, mwili hautaki kusubmit, yani kutii na kunyenyekea kwa mtu. Hapana, unataka unyanyuke, unataka ueleweke, unataka utambulikane. Sasa sikiliza, Yesu alikuwa juu akashuka mpaka akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Kwa hiyo toa mwili wako uwe dhabihu, ufe kabisa huo mwili, matakwa yafe, matamanio yako yafe, vitu vyako vya ubinafsi vife, hasira zako zife, ghadhabu yako ife, kutokusamehe kwako kufe, uwe maiti kabisa isiyoshituka mpaka waseme rokore jinga. Ila akasema pamoja na wokovu huwezi kunitia kidole jichoni na kiondoa. Usinionee mpaka utie kidole jichoni, jaribu weke na kiondoa. Hapana, sema amina. Watu wote nyosha mikono huko, mmekuwa kimya. Sasa ninaposema tunashinda na zaidi ya kushinda, tunashindia wapi? Unashindia hapa kwenye kufa. Unatemewa mate, unasema ubarikiwe, ndio kushinda na zaidi ya kushinda. Umeelewa? Unanyang'anywa kitu. Yesu akasema mtu akikunyang'anya joho mpe na nani? Na kanzu. Kwa sio atanitambua, itaishia mahakamani hii. Buruza, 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 buruza. Tena mpendwa mwenzake, na wewe mpendwa, na wewe sio kwamba umefanya vizuri, waovyo, na wewe unaanzaje kudhulumu ndugu yako? Kufeni mili yenu, hamtaki kufa. Kufeni leo. Mbinguni hamutaingia, nawaambia, hamutaingia na miili yenu ya dhambi, hamutaingia na miili yenu ya hasira, hamutaingia na miili yenu isiyosamehe, hamutaingia na nyuso zenu za kukunjia watu, hamutaingia na mioyo yenu inayotunza mambo mioyoni bila kuachia. Hiyo miili ni mizima, haijafa. Lazima miili ife leo. Usipokufa mbinguni huingii, Na ile haki itafutika, na huo utakaso utafutika, na nafasi ya uani itafutika. Ukifanya hayo, hizo yote uliofanyiwa yanafutika yote ndani ya siku moja, unabaki mtupu. Haya. Ya. Yesu wangu. Kuna kitu hapa. Ni lazima huku kufa lazima kuhusishe mioyo, akili, utashi. Mioyo, akili na utashi. Utashi wako uondoke kwenye kutaka ya ovyo. Akili yako iondoke kwenye kuwaza ya ovyo. Moyo wako uondoke kwenye kutunza yasiyofaa. Lazima kufa huku, lazima kujitoa huku, kuhusishe akili, kuhusishe moyo, kuhusishe na nini? Na utashi, volition. Huo ndio mwili. Ukishafanya hivyo sasa, ili usichafuke, ili si umejitoa kuwa dhabihu, amina. Si umeamua kufa katika mambo yote, si ndio? Si umekubali kufa? Wangapi wamekubali kufa katika mambo yote ya dhambi? Nyosha mikono nione. Sasa sumu inayoyarudisha yote ulioamua kufa, sumu, kitu kinachoyarudisha yote unakijua. Kinachoyarudisha yote ni kufuatisha namna ya dunia. Ndio maana anasema mkishakufa katika haya msifuatishe namna ya dunia. Ukishaanza kufuatisha vinarudi vyote. Don't be conformed to the world. Umekubali kufa na ni kweli umeokoka. Sasa baada ya hapo kaa mbali na dunia, acha kufuatisha 12:2a. Acha kufuatisha. Ukianza tu kufuatisha unaanza kujiona mshamba. Sisi wanatuona kuvaa manguo marefu tunaitwa wazee. Haya wana, we unataka uwe kijana kwa kwenda nusu uchi. Endelea sasa kijana huyo. Endelea kufuatisha, utaona cha moto. Endelea kufuatisha, yani ili uwe safi, ili ulivyokufa katika mwili uendelee kuwa umekufa. Acha kufuatisha namna ya dunia. Ukianza kupenda tu kitu kimoja cha dunia, ukaanza kupenda karege kidogo, ukaanza kupenda kasebene kidogo, ukaanza kupenda karumba kidogo, hata tu kwa siri kanapiga hapo nyumbani kwako, unajikuta kamguu kako kanapiga chini, kanafatisha bila wewe kujielewa. Umeshafukuza yote mengine. Wangapi wanaodundaga chini? Kamziki ka dunia kanapiga kataarabu, na yeye anaanza kunyonga na nini. Yaani wewe umeshakwisha. Wacha kufatisha chochote. Acha kufatisha misemo, acha kufatisha tabia na mwenendo, acha kufatisha mavazi ya dunia. Mavazi yamesemwa sana katika Biblia na imesema kabisa mwanaume asivae mavazi ya mwanamke wala mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Biblia imesema. Hamsemagi nyinyi? Eh? Vyote. Na vijana leo na lugha zenu za mitaani, sijui nini, sijui poa, sijui fanya nini. Kwani nilikuwa wa moto lini unaniambia ni poa? Wanavyoandika message, maneno ya kihuni ya mitaani kule, popular culture, culture pendwa, mitindo pendwa, pop culture, culture za mlipuko. Tukiwa ndani ya Yesu sisi tunabaki na Kiswahili sanifu.
Hapa ndani wanaongea vizuri, wakute barabarani pale wao wenyewe hawa hawa waliookoka. Nyinyi wenyewe vijana, sina wajua mnavyoongea, hamuongea lugha hii ya waliookoka, mnaongea ya ajabu, si kweli bwana? Yaani mnaijua mitindo yote, nikashangaa yani wanakatisha hivi, ukisikiliza wengine wanapigaga kwa bahati mbaya, nashangaa wewe anavyokuita baba mchungaji, baba mchungaji. Nilidhani mtu fulani, kana angekuwa mtu fulani ndio uongee hivyo. Kwenye Facebook, Instagram, unajua je, hamuelewi? Ukishaweka kwenye WhatsApp, yani kwenye Instagram, Facebook, hiyo ni public notes. Mimi nikitaka kuwatafuta wote na wapata tu. Na saa nyingine huwa napita humo niangalie wanangu, nakuta maajabu, wengine na makofia, wengine wamepiga picha wamekama kwenye kamti, na mwingine yuko nyuma ameweka kakidevu hapa. Yani nikasema ni nguchiro au ni binadamu? Namwambia mama, funika, maana kwa kweli kanisa hatuna. Kwani nafikiri siwajui? Ngoja leo niwatobolee, na wajua wote. Hivi unafikiri mimi mshamba eh? Hamna hata akili. Hivi unafikiri mimi siwezi kucheza na mtandao eh? Nawasikitikia sana. Yaani nawahurumia. Nawahurumia, mna bahati mbaya. Hamjui baba mchungaji. Wewe bana popote nakupata tu. Ajabu! Ajabu! Ajabu, ajabu, ajabu. Na wengine wanahudhuriaga sherehe fulani fulani, unamkuta kwenye sherehe hiyo na hajaaga, na kwambia hutaamini ni yeye. Anapokuja Jumapili, baba mchungaji wala asifiwe sana. Na mimi nasema tu barikiwe mwanangu, lakini najua juha huyo anapita. Juha treat kama juha. Utafika ukianza kufuatilia majuha, utafika? Ufiki. Wala sio baba, mbarikiwe sana. Mmetoka nyumbani salama. Salama kabisa baba. Haya, tuendelee mbele. Huna mahali pa kunificha wewe. Hii ni dunia ya public, ni dunia isiyo na usiri, ni dunia isiyo na privacy. Au huelewi? Dunia ya mtandao ni dunia isiyo na privacy, si ndio wataalamu? It has no privacy. Kwani na privacy hii dunia? Na bahati mbaya hamjui. Sasa bahati mbaya watumiaji nyinyi ndio washamba kuliko mimi. Maana wengine anajitupa humo. Yaani anajitupa tu tena anaingizwa na mwingine, hebu niingize na mimi. Anaingizwa. Haelewi kaingizwa wapi. Mwingine anapiga, yaani ni mjamzito anapiga na mimba yake hivi. Nasema sasa huyu mwanamke kichwa hakina hata akili ya kuazima. Mimba ni confidential. Unaidungua unaanza kuirusha kwenye nini? Kwenye mtandao. Mimba unarusha tumbo kwenye mtandao. Wewe hujui hata yale magauni yanaitwaje mama? Maternity. Kwa hivi unaelewa maana ya maternity? Kwa nini watu wanatakiwa wavae maternity? Neno maternity, nenda maternity ward ni ward la wazazi. Maana yake ni vazi la mzazi, maternity gown. Sasa hayo nayo hawayataki sasa hivi. Anavaa ile nini? Gauni lake la siku zote. Mnawafuata wazungu. Kwa hiyo katumbo kanafutuka kama kitambi cha kwashako. Jamani, kweli si kweli? Yaani kitumbo kinafutuka kama kitambi cha kwashako. Halafu ndio anaanza. Sasa yaani hiyo kwanza hata kitaalamu unafanya vibaya. Maana mtoto anatamani kuwa na nafasi kubwa huko ndani, wewe umemtight. Yaani wewe kitaalamu unafanya ujinga mwingi. Na wengine huko nje anapiga na suruali huko chini. Si leo ni waseme. Sasa wewe ukiokoka Kufa katika mambo ya dunia. Uelewe niko wakati gani, mazingira gani, niwe wapi, nivae nini, mjamzito uvae nini, kwenye harusi uvae nini, kwenye kilimo uvae nini, jikoni uvae nini. Ukoje nyinyi? Semeni amina. Semeni amina. Sasa tunamalizia. Semeni amina. Watu wote waseme amina. Wangapi leo wataanza kufanya zoezi na uamuzi wa kutokufuatisha mambo ya dunia? Mambo ya dunia mnayajua, eh? Mnayajua hamyajui? Lakini yanatekenya, si ndio? Yanatekenya. Na unamkuta mtu, kipi leo mwenzetu umepiga likitambaa? Yaani hata kitambaa agenda. Wanavaaga vibibi. Jamani, kitambaa. Na wale wenzetu wanaovaa mpaka wanafunika na macho sasa, wenyewe hawatakuwa bibi, ni ajuza, si ndio? Mnaelewa maana ya ajuza? Wangapi wanaelewa maana ya ajuza? Wachache. Babu ni wa kiume, mzee wa kiume ndio tunaita mkongwe. Mzee wa kike ni nani? Ajuza. Mwe mnasikia Kiswahili chenu mmepoteza, si ndio? Hayajui mitoto ukutani. Hata wa kike babu babu, ajuza. Eh? Hata kitambaa umekuwa mzee kaka. Suruali ikiwa pana, hizo za kizamani, wanataka mdomo wa chupa ukinyweshewa mvua pakulale chali waivute. Mwili ufe, uvivu ufe, uzembe ufe, kila mmoja ishi kwa nguvu zake mwenyewe, asiweko taperi taperi kati yetu, anayekopakopa watu na haripi. Hayo mtu wa namna hiyo asipewe chakula ili afariki, atupishe sisi tuendelee kumungoja Yesu. Yaani hapa kwenye kufisha mwili, yote ya mwili, utaperi taperi, ukoini meni, wizi wa maneno, lazima ufe. Mambo ya nipe hela nitakurudishia siku mbili tatu, 10,000 ni uhuni mtupu. Hakuna namba unaweza ukaandika 2 na 3 humo humo yote. Halafu usifatishe. Asante kwa Yesu. Kuna watu hapa kwetu wanakuwa kwa taabu, huwa wanamsumbua mama saa nyingine kwenye harusi, nakwambia mtu anaweka vazi, nashukuru sana. Mengine huwa mpaka anabidi wayafanye nini, wayarekebishe. Mama anapata shida sana, saa nyingine anamwambia mama au watoto, mbona nakusumbua, waachie wajishughulikie wenyewe. Mtu analeta mgauni huo wa harusi, huwezi kuamini ni mgauni, yaani nusu matiti yako nje. Anataka sisi, mimi nifunge naangalia matiti ya mtu. Katafute mpumbafu mwenzio akakufungie. Aya, si kweli? Sasa hivi mpaka wanakumbatiana, bibi harusi na bwana harusi pale pale wanakumbatiana mbele ya wakwe zao, mbele ya wazazi wao. Aise, aise, hivi uje ujaribu hapa uone kivumbi kitakachokupata. Pepo mchafu kabisa. Na hata kuna mwingine aliwahi kututia aibu, siwezi kumtaja jina lake kwa kuwa miaka imeisha. Yaani katikati ndio sasa tukafunga na kufumba na kufumbua, tukashangaa kishavua koti kishampa binti, na kibinti nacho kimebeba mkoti wa mwanaume ambaye hakijawahi hata kumuona hata siku moja. Kina ujasiri gani hiki kibinti? Lazima kiwe malaya.
Binti, huyu ni mwanaume mara ya kwanza, hujawahi kuona mwanaume, una ujasiri kweli wa kubeba na makoti yake? Wewe si malaya, mmezoeana nyinyi. Macho mputu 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 kakikuta yani mpaka na msifatishe mitindo mingine. Nashangaa bibi harusi sasa ndio haya aimbishe wimbo bibi harusi. Kweli bibi harusi anayejua maana ya kuolewa kwa mara ya kwanza atakuwa na nguvu ya kuongoza wimbo? Wacheni ujinga unaotembea huku ndani ya makanisa leo. Nacho kinaanza kuimba haya haya wangeza haya sasa wa kabila gani tucheze bibi harusi teremka. Sasa hao ma MC hao ni wapagani. MC wa namna hiyo sisi kanisani hatumtaki, msikie ma MC. Halafu na ninyi muelewe maana ya MC ni master of ceremony. Ceremony ni ya kwako. Wewe ndio unayeandika mambo ambayo umemuomba aje asimamie, sio yeye akuandikie. Muelewe kuanzia leo, ni master of ceremony. Ceremony ni ya kwako, wewe ndio unaorodhesha. Harusi yangu ina 1 2 3 4 5 6, na naomba usimamie haya. Akianza kuleta ujinga, sije keki inakuja imetoka Marekani, mwambie samahani, uongo, sitaki hiyo keki, imetoka Gongo la Mboto. Jamani, si kweli? Maana huyu sasa sio MC tena, huyu ni DJ. Kuna tofauti kati ya master of ceremony na DJ. DJ ni disco joker, mtu anayeleta mizaha ndani ili kufurahisha watu. Msiweke ma DJ kwenye harusi, wekeni MC, master of ceremony, anayesimamia ile itifaki ya shughuli iende vizuri, ndio maana yake. Naleta ma DJ sasa, tutaleta wimbo mwingine sasa, twende Ukinga sasa, Wakinga muje sasa. Haya, wanaanza kuimba Kikinga, nyimbo zingine za matusi katika lugha yao. Usituletee Kikinga hicho. Kama ni Kikinga, muimbe wimbo wa Mungu na mtupe tafsiri kwamba tunaimba hivi, sio mtukoroge tu Kikinga, kumbe mnatutukana wajingasie. Hatukubali. Sasa tutacheza Kisukuma. Jamani, sisi sio Wasukuma wala Wanyamwezi, sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo mambo ya kucheza Kisukuma tulishaacha, mambo ya kucheza Kihaya tulishaacha, mambo ya kucheza Kibena tulishaacha. Tuelewane hapa. Nikashangaa, nakwambia tulikuwa katika harusi moja, nikashangaa nilikuwa na wachungaji fulani, nikashangaa nao bado wanakumbuka mitindo ya makabila yao. Tai zikaanza kupepesuka, nikasema sasa dunia imekwisha. No, lazima tusifatishe namna ya dunia. Kanisani tumeokoka, makazini tumeokoka, kwenye sherehe tumeokoka, kwenye harusi tumeokoka, tukiwa mbali na familia tumeokoka, tukiwa karibu na familia tumeokoka, hata tukialikwa na jamaa zetu bado tumeokoka. Anialike hata rafiki yangu hajaokoka, anajua nimealika aliyeokoka, hawezi kuniletea pombe hapo. Yaani mimi nimekaa hapa, weke pombe pale, na binua hicho kichanja chote najiondokea. Hawezi kuniletea upuuzi. Wamenyamaza kimya. Tumeokoka. Tumeokoka. Kumbe ni mnafanya mzaha. Tumeokoka rafiki, tumeokoka. Msifatishe namna ya dunia hii, naipenda. Don't be conformed. Msifatishe, msifatishe. Haleluya. Ndio maana hata kwenye kwaya zetu hatutakiwi kufatisha namna ya mziki wa dunia, namna ya lumba ya dunia. Lazima tuwe tofauti. Namna ya stepu zetu zisiwe sawa na stepu za kule za madisco. Lazima tuwe tofauti. Hata namna ya mziki wetu lazima uwe tofauti. Melody, hatuwezi kuchukua reggae sisi tukaifanya Kikristo. Never, never, reggae will remain in reggae forever. Eh? Eh! Eh! Nilikuwa naongea na wachungaji Kagera, Nikawaambia ninyi wazikaji, sasa hivi wazikaji mtaenda motoni. Na sasa wanisikie wazikaji, wanaozika siku hizi wataenda motoni wengi, maana wazikaji sasa hivi. Halafu nashangaa hili neno sasa hivi nchi nzima, kila mahali mtu akifa wanaandika kwenye t-shirt, nimevipiga vita vizuri. Mpaka Kagera nimekuta wanaandika nimevipiga vita, mpaka Mwanza nimevipiga vita. What is this? This is demonic. Huu ni ushuhuda wa Paulo, anaeleza alivyoishi. Sasa huyu marehemu aliwaambia kwamba nimevipiga vita. Wazikaji sasa hivi wataongea, Bwana asifiwe, tunamshukuru Mungu. Mama usilie kama amefiwa mama. Mwenzako ametangulia, utamkuta hata sasa yuko pazuri. Hata ungemwambia arudi hakubali. Wewe mzikaji mwongo, mbinguni huingie. Uliwahi kwenda mbinguni ukamkuta? Wanaongea vitu gani ujinga jamani? Wazikaji mnisikie, moto na wasubiri. Na sisi ukielewa kwamba ndio tumerudi nyuma, yakiongewa hayo maneno, badala ya kusikitika kwamba anatuhubiri imani potofu, watu wanafurahi wakiambiwa watamkuta. Wanafurahi. Sasa kanisa likishaharibikiwa akili linaanza kufurahia vitu ambavyo havipo. Mnashangilia. Hapana, kule duniani wanaji. Ala, nikawa nawaambia sasa hivi, unajua sasa hivi huko nyuma kwa Pentekoste sisi hatukuwa na mishumaa. Sasa hivi mishumaa ipo haipo? Ipo. Na maana ya mshumaa ni nini? Nuru ya milele mwangazie. Ndio maana yake, yani aende nuruni. Sasa hivi wa Pentekoste wamejaa mishumaa. Mmenyamaza kimya. Mimi huwa napiga hivi hivi pole pole sasa, nini bwana wewe ingia kwenye Google, candles on the grave, candles on coffins. Google tu hivyo utakuta candles on coffins, itakwambia maana hizo candle ni nini. Nakwambia inawasha tena ile mikubwa kama muhogo. Na ole wako ukizimika, iwasheni washeni washeni. Yet they are concerned with that flame of the candle. Yani wako concerned zile, uwashe washe, msiuzime. Yani wanakunja na nyuso. Nikasema sasa ibada ya sanamu imesha ingia. Nitayaripua tu yote, watanipigia kelele, lakini nimesema ukweli. Huku nasonga mbele tena, mimi wanapopiga kelele nasema safi Yesu, haleluya, I enjoy it. Lakini nimeripua ukweli tu. Wazikaji mtakwenda motoni. Sasa hivi mnasifia marehemu, hata msifu marehemu. Mahali pengine nilisikitika, tulikuwa tunazika, mmoja akaambia ombea kaburi, ombea kufunga. Akaanza kufunga, Bwana tunashukuru umetusaidia, sasa ninaliombea na hili kaburi, tuma malaika walilinde, maana amelala mtumishi wako hapa. Lu. Huko wanaombeaga kaburi. Safi, ananikumbusha mahali fulani. Tusipaseme wanaombeaga, mliotoka huko mnaelewa. Wanaombea na kaburi lilindwe, eti Mungu aanze kusumbuka kutuma malaika wake walinde kaburi. Sasa wanalinda nini huyo mtu kama ni mtakatifu wanaye mbinguni? Sasa wamwache kule waje walinde kaburi lake. Hivi mna akili timamu? Yaani kama ni mtakatifu yuko wa nani? Kwa Bwana, na malaika wanajua ameshampokea. Sasa waache kukaa na mtakatifu, waje walinde mifupa yake hapa. Wanaombea kaburi na linda Bwana lindwe, wachawi wasije wakagusa hapa. Lakini nyumbani wanawabinya, nyumbani wanawachanja, ila waje walinde kaburi, lakini nyumbani wanachanjwa. Maneno gani haya? Nasema nini? Msifuatishe namna ya dunia. Wale wa duniani kule ndio wanaombeaga makaburi. Sisi hatuombeagi makaburi ngo. Tukimaliza kuzika tumemaliza, hakuna ibada nyingine. Na sasa hivi kumbukumbu ya marehemu imeshaingia mpaka Pentekoste. Yaani ikipita miaka miwili kumbukizi.
Na hapo kwenye kumbukizi nakwambia wataanza kuelezea. Jamani, haya mambo mimi nasema hatukuwa nayo. Na sio mshamba mimi. Miaka 56 niko kwenye kanisa la Kipentekoste, lakini pia nimeenda shule jamani, siongei kama mbumbumbu la kijijini. Ningekuwa ni mbumbumbu maana yake sina reference, lakini haya ninayosema nina academic reference juu ya Pentecostalism. Sawa, amina. Ehe. Na wakati wa kumbukizi wanasema tumekukumbuka sana. Hawasemagi hivyo. Wanaongea na nani sasa? Wanaongea na nani? Wanaongea na nani? Wanaongea na nani? Marehemu. Sasa hiyo si ibada ya sanamu. Hatuongeagi na marehemu sisi katika mazishi. Kwanza tunafariji wafiwa, halafu pili tunasema na wale waliokuja kufariji waokoke, wamjue Yesu. Tumemaliza habari za marehemu, tunapokea wasifu wake, alizaliwa nini, amefanya nini akiwa hai mpaka analala. Mwisho wa hapo, tangu analala kuendelea huko, hatuna neno. Hayo ya baada ya kulala yana Mungu na yeye. Kwa hiyo na ninyi waliaji na nyinyi waombolezaji, mjue jinsi ya kuomboleza na akakasangana nao kanalala. Kuna vijitu vinasinzia sinzia, utafikiri vimepigwa mijeredi. Na ninyi waombolezaji, muomboleze na akili, halafu muomboleze mkijua mmeokoka. Mwingine nakwambia umeniacha, umeniacha, kwa nini hukuniambia? Yaani analia hivyo, kwa nini hukuniambia? Wewe umeniacha. Kaka, wewe una pepo. Tunaliaga hivyo. Unamuuliza kwa nini kakuacha, yeye ndio kaondoka, kajiondoa. Hawaliagi hivyo eh? Na ninyi waombolezaji muwe na akili, muomboleze kama mliookoka, msiomboleze kama kwa nini hukuniambia, nitaishi wapi? Wanajaribu kumtuliza, niacheni, sasa nyinyi mnakoseaga, huyo mtoeni nje mkamweke kula alie amalize, sio akiwasumbue basi tulia. Atulie nini? Huyo anajifanya tu, baada ya masaa mawili anajaza pilau hivi anakula. Mwongo mkubwa. Ah, jamani, kweli si kweli? Kwenye chakula mkuta amejaza hivi, anasema niongezeni na kale kakipande. Huyu ambaye anasema umeniacha, vipande mbona navijua? Mwongo mkubwa. Let's speak the truth. Sasa una kulia kwa watakatifu na kulia kwa wasio na tumaini ni vitu viwili tofauti. Kulia ni lazima. Mimi sikwambia acha kulia. No, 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 no. Yesu alilia. Lakini kinachotoka kinywani unapolia, itoke maneno ya baraka. Lia huku ukimtukuza Mungu. Bwana, kazi yako haina makosa, utukuzo uinuliwe, neema yako ibaki na sisi. Bwana, tuangalie, uwe na dua moyoni mwako. Umetuacha, sijui umeacha nini, hata tuelewi, sijui ndio kwanza ulikuwa umeanza miradi ile, sasa nani atamalizia? Sasa wewe unalia, unamsimanga. Jamani, waombolezaji si sawa? Very evil words. Hapana, sisi Bwana tunaomboleza. Mwangalie Mariamu na Martha wanaomboleza. Wanapolia walifika kwa Yesu, wanasema ametutoroka ndugu yako. Wanasema Bwana, ungekuwepo ungemponya, na kweli yeye ni Mungu, angeponya. Yesu akamwambia atafufuka.